Taarifa na tafiti mbalimbali za kielimu zinaonyesha kwamba sababu kubwa tatu zinamfanya mwanafunzi aweze kufaulu. Sababu ya kwanza ni hali yake ya kisaikolojia ambayo anaingia nayo katika chumba cha mtihani siku hiyo ya mtihani ama yale masiku ya mitihani. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kitu gani mtoto anaandika katika karatasi lake la majibu ambaye anapelekwa kusahihishwa na chombo mamlaka husika ya usahihishaji na utunuku, ambayo kule ndo atapewa alama ama marks. Na sababu ya tatu ni kitu gani yule msahihishaji, lile jopo la kusahihisha na lile kundi la kutunuku, kwetu sisi Tanzania ni baraza la mitihani, linamzawadia na kumpa yule mtoto. Inawezekana tofauti ama kama ilivyo alivyoandika na alivyojibu katika karatasi lake la majibu. Kwa hivyo sababu hizi tatu ndizo ambazo zinahusiana na ufaulu wa mtoto. Sasa ikiwa sababu hizi tatu ndio kigezo cha kumfaulisha ama kigezo cha ufaulu mtoto, inawezekana kabisa mtoto akasoma miaka mingi sana, ila siku ya mitihani anaingia kwenye mitihani anafiwa na mzazi, kwa mfano shule imeungua moto, bweni au mvua kubwa, ama mitihani inatokea kipindi cha mvua anakuwa na matatizo, au inatokea wazazi wanagombana na kuachana siku zile za mitihani. Siku za mitihani inatokea anaumwa, siku za mitihani inatokea anapata ajali ya kufukuzwa shule, kusimamishwa masomo au adhabu mbalimbali za kinidhamu shuleni, au imetokea siku za mitihani kapata maradhi mbalimbali, kaumwa, na sababu zingine zote ambazo wewe na mimi tunaweza tukazifikiria ambazo zipo katika jamii ambazo zinajitokeza. Yule mtoto tayari anatolewa katika ile mood, anaondoka katika ile utulivu wa kisaikolojia, alafu mwisho wa siku anaingia kwenye mitihani akiwa na ghadhabu, huzuni, mawazo, hasira, uchovu, masononeko. Anaingia kwa mtihani hata kama alikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, anaweza ana nafasi ya kufanya vibaya sana katika mitihani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, chukulia mfano mtoto ameingia kwenye chumba cha mtihani, ana akili timamu na uwezo mkubwa, amesoma sana, amefundishwa vizuri, lakini anafika kwenye chumba cha mtihani analala ama anasoma yale maelekezo alafu hajayaelewa, anajibu swali kinyume, ama anaanza kujibu swali fulani kinyume na swali na utaratibu. Kwa namna moja ama nyingine anaandika majibu ambayo siyo yaliyohitajika, hata kama anajua, aidha kwa kukusudia ama kwa kutokusudia ama kwa sababu yoyote ile ambayo unaweza kuifikiria na kuiwaza ambayo ipo, ambayo itamfanya aandike majibu kinyume na majibu ambayo yanahitajika. Ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri au kufanya vibaya kwa mujibu wa hali ile. Na tatu, chukulia mfano baraza la mitihani ambaye ndio tunajua linasahihisha mitihani hiyo, linasahihisha. Mmoja katika usahishaji kajisahau, kapitiwa, kaingiwa na lolote ambaye litampata, akajisahau, akamsahihishia maksi kwa kumuongezea au kumpunguzia, kumpendelea au kumpa anavyostahili. Inaweza ikatokea bahati mbaya ambaye kwa baraza letu la mitihani Tanzania ni watu makini kupita kawaida, ama ni watu makini sana. Msahihishaji akakosea namba, badala ya 9 akaona ni 7 ama ni 1, badala ya 70 akadhani ni 10. Yani kitu cha namna ni makosa ya kibinadamu. Mtoto yule akakosa maksi aliyostahili ama akapewa asiyostahili. Ni makosa madogo sana ambayo yanaweza akachangia mtoto mmoja akafeli, ama wakati wa kuingiza kwenye kompyuta, wakati wa kufanya vitu vingine. Ni makosa madogo ambaye sio rahisi kutokea, lakini yana nafasi kubwa ya kutokea. Mimi nimekuwa mwalimu, nimeona haya makosa tunayafanya walimu mara kadhaa. Kwa hiyo kadhia hii naizungumzia katika muktadha mbalimbali wote wa kielimu na usahihishaji. Unasahihisha mtoto alafu hati yako, mwandiko wako hausomeki vizuri kama mwalimu. Badala ya kuandika 70, ile 7 inafanana na 1, ama ile 90 imekaa kama max fulani, ama 30 imekaa kama 80. Kwa hiyo ile mwandiko, alafu anayekuja kuingiza yale matokeo kwenye kompyuta, ile secretary anashindwa kusoma ule mwandiko ama anausoma tofauti kutokana na maandiko yetu, anampa mtoto marks tofauti. Unashangaa mtoto kwenye mtihani majibu yanatoka amepata marks kubwa au ndogo kuliko anayostahili kupata. Hii yote inamkosesha marks mtoto. Utaona sasa hii sababu tatu ni kubwa sana na zipo nyakati za mitihani na baada tu ya mitihani. Sasa nini kifanyike mtoto anapoingia kwenye mtihani ili kuepusha haya makosa yote kutokea na kuyapunguza ama yasitokee kabisa? Kwanza kabisa, wataalamu wa saikolojia wamegundua, wanafahamu pia kuna vitu vinne mtoto anatakiwa kuvibalance. Zinaitwa energy, nguvu ama nishati. Ya kwanza ni mental energy, ya pili spiritual energy, ya tatu emotional energy, ya nne ni physical energy. Physical energy ni ile afya yake ya kimwili, awe vizuri, anafanya mazoezi. Spiritual energy ni afya yake ya kiimani, ya kidini, imani yake iwe safi, imara, imetulia. Emotional energy ni ile hasira, uoga ambayo watoto wengi kipindi cha mitihani wanakuwa nayo, kukata tamaa, kuhofia, hisia zake ziwe zimetulia, awe ana amani, ana utulivu, ana furaha. Na cha nne ni awe ile akili yake, mental energy iwe iko very strong, ametulia, amesoma, anaweza kukumbuka vizuri majibu, anaweza kuwaza vizuri, anaweza kufikiri. Hizi energy nne zote zikiwa katika balance, mtoto anaweza kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu wataalamu wanasema mtoto anapoingia kwenye chumba cha mtihani ana woga, ana maradhi, ana hasira, ana dukuduku, mawazo, ama hana utulivu katika nafsi yake, milango ya fahamu inafunga, ana uwezo mkubwa wa kutokumbuka majibu. Kwa hiyo ili haya yote yasitokee, mambo yafuatayo yanaweza kufanyika kwa mtoto kipindi hiki cha mitihani. Cha kwanza, kulala vizuri sana, usingizi wa masaa zaidi ya 6, 7 mpaka 8 kila siku. Pili, mtoto anatakiwa ale chakula kizuri chenye mlo kamili, matunda, maji anywe na vyakula vyenye nguvu ya nishati ili kama ugali, wali, wanga, ili aweze kupata nguvu. Kitu kingine ambacho mtoto anatakiwa kufanya ni kufanya ibada sana, kufunga, kuswali, kutoa sadaka, ili kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe na mengine pia na kuiweka nafsi yake, kuitakasa, kuituliza nafsi yake iweze kutulia. Lakini kitu kingine cha tano ambaye anatakiwa kufanya ni kuwa na mahusiano yake mazuri na walimu, wanafunzi wenzake na wazazi wake, kusameheana na kuondoa madukuduku mengine. Kitu kingine ambacho anatakiwa kufanya mtoto ni kuhakikisha kwamba anakuwa na zana zote za mitihani, mahitaji yote ambaye anayahitajia, nguo zake, pesa, matumizi na vitu vingine ili aweze kufanya vizuri. Na kitu cha mwisho, mtoto anatakiwa afanye mazoezi sana kipindi hiki cha mitihani ili kubalance mwili wake na kuepusha na maradhi, na ikiwezekana kupima na kutibu maradhi kadhaa ambayo anaweza kusaidia. Mabinti pia siku hizi za mitihani kuangalia wakiwa siku zao wanafanya nini ili asije akaingia akapata changamoto kadhaa akiwa kwa siku zake alafu akafanya vibaya kwa mitihani. Wazazi na walimu washirikiane kuwatunza, kuwasimamia, kuwaelekeza hawa watoto, kuwasamehe, kuwafurahisha na kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya mitihani. Haya mambo yakifanyika, mtoto anaweza kufanya vizuri sana na akaleta mabadiliko makubwa kwenye mitihani bila kujali amesoma kiasi gani, amefundishwa nini na ana uwezo mkubwa kiasi gani wa kiakili ambaye ameandaliwa na walimu, wazazi kwa miaka yote aliyokaa shule.